Kwa hivyo ilmu nur, tutoe mfano huu ili mifano inatufanya kufahamu. Mfano, binadamu yoyote katika sisi kenda zake sasa hivi kwenye msitu, kwenye pori, usiku wa manani, kachoka taaban. Huu mfano faatabiru ya ulil albab, tuzingatie enye watu wenye akili. Kaingia kwenye pori usiku, kiza, haoni na kachoka. Sasa anapapasa hili gogo la mnazi. Kule Oman au Arabuni tunatoa mfano gogo la nini? La mtende. Afrika gogo la mnazi. Kaingia usiku wa manani, anapapasa hivi, haoni kwa sababu, mpaka kaja kahisi, kakamata gogo la mnazi, akaona bora akae, akakaa. Baada ya kukaa, analiona lile gogo lina twist, linacheza. Yeye kaingia kwenye pori, haoni, hana taa, kiza, kapapasa, akaona pahala pa kukalia ndo hapa. Kalikalia lile, baada ya dakika kalila, lile gogo la mnazi lina twist. Kumbe lile gogo si gogo, yule alikuwa simba au chui. Sheikh Bashir, Sheikh Rashid Ashukeri, Sheikh Muhammad na yote, simba atakuja kukubusu kichwa chako au atakuua? Atakuua. Tuusikilize huu mfano. Hatujakaa kufanya filamu ya Kihindi hapa, tunajipa nasiha kwanza mimi, thumma umma bikamiliha. Simba anakuua na kukata kata vipande vipande, kwa sababu umeingia huna nuru kwenye mkono wako. Leo watoto wangu nyote mliokuwa hapa na ndugu zangu, ukawa na kibatari, Unguja kinaitwa kibatari, kila alitoka Unguja anajua, au na kandili, kwa Kiarabu inaitwa kandil, ndio hiyo hiyo, au kandili au tochi au karabai. Umekaa unamulika hivi, unamuona yule simba humwendei, yule chui humwendei, utakata mapande, utakimbia. Huu ndo mfano wa ilmu nur. Ukaona maasi, una nuru kwenye kalbi yako, nura la nur yahdi Allahu linurihi man yasha. Una nuru kwenye kalbi yako, mapenzi ya Allah na mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na unamchukia sheitan. Unamuona yule kule, yale pale maasi aina yote, haina haja sasa kutaja sana maasi aina yote, wewe uyazungumze mwenyewe, utayakimbia. Ukayafuatia utakuwa kama vipi? Yule simba alimla huyu. Kwa hivyo huyo mtu atuyafuatia maasi atapata dhiki duniani na akhera. Waman a'rada an dhikri, maisha yake yanakuwa ni raha dhanka dhiq, anapata dhiki hapa duniani na akhera. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaquluna ya laitana atana Allah wa atana ar-rasula وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. Ana regret, lakini yumo kwenye moto anabiringitia, anabiringitia kwenye moto. Yauma tuqallabu wujuhum fi nar, anasema yaquluna ya laita, ya lait, tungefata amri za Allah na mwendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini tumefata mwendo wa mabwana zetu hawa na leo tumepotea. Yote kwa sababu gani? Hana nuru kwenye kalbi yake, hana mapenzi ya Allah wala mapenzi ya Rasul, ana mapenzi ya sheitan, na Allah katuhadharisha na sheitan, wala tattabi'u khutuwati shaitan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Usifate nyayo za sheitan. Sheitani ni mtu mbaya sana.